Hujambo na karibu katika chaneli ya AJE Farms, mashamba yanayotembea.
Tukihitimisha, nini wito wako kwa vijana, wanawake, wababa kwa ujumla, wito wako kwa jamii kuhusiana na kilimo na ufugaji, hasa ufugaji wa kuku?
Asante. Wito wangu kwa jamii, hasa nijizungumzie mimi wa mama na nizungumzie pia na vijana na wababa. Wito wangu kwa jamii kikubwa kwa wamama wenzangu ambao tupo majumbani, hatujaweza kuajiriwa, tujitahidi sana kuingia kwenye kilimo cha kuku, na kama una nafasi unaweza ukaweka hata kibustani chako na ukapanda mboga mboga pia ukauza, ukapanda mchicha, ukapanda spinachi, ukapanda mboga mabamia ukauza, ukapata kipato kwa sababu ehe.
Sasa kwa sababu mbolea pia utapata pale pale.
Na pia tuwaelimishe vijana, tumewapeleka kwenye makozi chuo, kijana kafika mpaka chuo lakini hana ajira. Kwa hiyo ukipambana naye kumuingiza kwenye huu mradi, kwanza atakuwa anaepuka makundi, anaepuka makundi kwa sababu sasa hivi hali ni ngumu sana kwa vijana wetu, yaani wanaharibikiwa. Kwa hiyo tuwaweke wawe bize na mradi. Na vijana, mimi natoa tamko kwa vijana, tunawapenda watoto wetu tena sana, tunaomba muingie kwenye mradi. Ukifeli kuajiriwa, basi jiajiri, maanake hii ni ajira tosha kabisa, na unaweza unakupa mshahara mkubwa kuliko wa ofisini, na unakuepusha na makundi, kwa sababu muda mwingi utakuwa kwenye biashara.
Wa ofisini.
Pia niongelee kuhusu wababa. Wababa wanafanya kazi, wanapata mishahara mikubwa, aidha midogo, lakini wanajisahau kwamba nipo kazini na kuna kustaafu.
Yes, sure.
Sasa unapostaafu unaenda wapi? Unafanya nini? Mimi naomba kina baba, kama una mama yuko nyumbani, umwezeshe. Mwezeshe ili ukija kustaafu kurudi nyumbani kukaa, sasa ujue kabisa kwamba pia nyumbani ni ofisi. Yaani nyumbani sio kwenye kulala kula tu. Pale nyumbani geuza pia hiyo ofisi. Kwa hiyo ukistaafu unajua unaingia kazini. Yaani bado una survive. Yaani kwa sababu kipato cha mradi wa kuku na kipato cha mshahara unaokuwa uko ofisini. Ukija nyumbani unaweza kusikia unapata mshahara mara mbili wa ule uliokuwa ofisini.
Wa ule wako ofisini.
Lakini hatusemi watu wasifanye kazi. Watu wafanye kazi kwa sababu wamesoma.
Sasa wasaidie na jamii zetu.
Tuwasaidie na sasa tusaidiwe na sisi wamama ambao tuko majumbani.
Sasa.
Mimi naomba sana sana wababa ambao wako maofisini na mama yuko nyumbani na vijana wako nyumbani, asubuhi baba unaendelea kutoa hela, umeshamsomesha mtoto. Kashakuwa sasa aanze kujitegemea, ajira hamna. Basi baba jichange, toa hela ambayo mradi watu wafanye, mama na kijana waendelee kubusti ili tusiwe sana omba omba.
Sasa. Sawa, hongera sana. Asante sana bi mkubwa. Na Simba bingwa.
Simba bingwa.
Bingwa.
Simba.
Sema kweli, Simba bingwa.
Simba bingwa.
Sio Yanga.
Sio Yanga.
Ah, kweli kabisa. Sema kwa nini sasa Simba bingwa?
Simba bingwa, si unaona mambo yao?
Kama?
Ungependa kukutana na kuchati na wataalam wa kilimo na ufugaji juu ya changamoto zinazokukabili shambani kwako? Au unahitaji kununua na kuuza mazao ya kilimo na mifugo kupitia simu yako ya mkononi? Ni rahisi. Tembelea tovuti ya www.aje-farms.com. Pia utaweza kujifunza kuhusu kilimo na ufugaji bure kabisa kupitia tovuti hiyo. Je, wewe ni dalali wa mazao, afisa ugani au daktari wa mifugo na unatafuta kazi? Tembelea tovuti ya www.aje-farms.com na upate kazi sasa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0757757968 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, Instagram, X na Facebook kwa jina la AJE Farms, mashamba yanayotembea.